Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Gang, lakini na meneja wa Konde Gang ambaye ni Jembe ni Jembe bana, lakini na wasanii wawili kutoka Konde Gang ambaye ni Cheed na Killy. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusu wasanii hawa wawili ambaye ni Cheed na Killy. Konde Gang wasitisha mikataba ya Cheed na Killy, sasa ni wasanii huru. Ikumbukwe tarehe 10 mwezi wa 10 miaka 4 nyuma Konde Gang ndio ilianzishwa bana. Kwa hiyo leo wanatimiza miaka 4 na wasanii wawili wamesitishiwa mikataba yao bana. Konde Gang wametoa taarifa ya kufikia makubaliano ya kusitisha mkataba na wasanii Cheed na Killy kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao. Kupitia ukurasa wa Konde Gang wameposti moja ya barua ambayo tunaenda kuinukuu, inasema hivi: uongozi wa Konde Music unachukua fursa hii kutaarifu umma leo tarehe 10 mwezi wa 10 2022 tumefikia makubaliano na wasanii tajwa hapo chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu. Msanii wa kwanza alikuwa ni Ali Kili Omari ambaye aka Killy, lakini msanii namba 2 ni Rashidi Daudi Mganga aka Cheed. Kwa hivyo wasanii hawa watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi na kuingia mkataba na kundi au mtu yeyote na kuendeleza kazi zao, kwani tunaamini ni vijana wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari ya mziki. Aidha, Konde Music haitahusika na jambo lolote kalowahusisha wasanii hawa kuanzia tarehe tajwa hapo juu, yani tarehe 10 mwezi wa 10 2022, yani leo hii. Lakini akaendelea kusema hivi: napenda kuwashukuru Killy na Cheed kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja na tunawatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Konde Music Harmonize Management bana. Unaona bana, huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa kuwaaga bana. Wamefikia makubaliano pande zote mbili kati ya wasanii hawa ambaye ni Cheed na Killy, lakini na management kwa jumla ya Konde Gang bana. Hawa hatupo nao tena pale Konde Gang bana. Pale naona wamebaki kama wawili, ambaye ni Ibra na Angela bana. Lakini wadau mbalimbali walikuja akaanza kuweka komenti zao, lakini huyu hapa alianza kuweka komenti yake na kusema ya kwamba hakuna siku niliumia kama ile siku Killy na Cheed walivyoondoka King Music na kuandika waraka wa amani. Nyie, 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 leo nina raha jamani, leo nina raha jamani, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: sijui hata ni komenti nini kwa jinsi nilivyo na furaha, akaweka emoji za kucheka. Sijui hata ni komenti nini kwa jinsi nilivyo na furaha. Huyu hapa alikuja akaweka komenti yake mwingine. Huyu hapa alianza kwa emoji za kucheka. Kajala kamaliza mtaji wote wa kikundi cha walevi wa mziki wavuta bangi wa Mtwara. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka. Kumiliki msanii sio matako kwamba kila mtu anayo do. Kumiliki msanii sio matako kwamba kila mtu anayo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ehe, Cheed na Killy, fursa za tofali huku kwetu zipo, njooni majarubani tukaze kuliko kukaa kwenye mziki mnateseka. Si mnakumbuka kwa akiba mlikuwa mnalala sebuleni? Mimi naona haina pole, njoo nguo za kazi zipo, au mnaua suti moja moja za kufanyia za kufyatulia tofali. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwenzao Kituga katulia ana kigali sasa hivi wao tamaa walijua watapata maisha sijui. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawa sasa wanaenda waimbe, hawa sasa waende waimbe kwaya kule Anglikana Church. Ehe. Jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba penzi yamemzidi na yamemkomba pesa zote. Hii ni faida kwa akina Killy. Kozi hawatatozwa chochote, maana sio wao waliovunja mkataba bali ni mmiliki mwenyewe bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba bado Ibra na Angela. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawa wasenge wanaua talenti za watu waisee. Hawa wasenge wanaua talenti za watu waisee.
Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ani mbona siwajui, kumbe kulikuwa na wasanii wengi tu. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka, hela imeanza kupwaya. Hela imeanza kupwaya Konde Genki, akaweka emoji za kucheka, bado Ibra na Angela, lebo imekufa hiyo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba walitema Big G kwa karanga za kuonjeshwa, walitema Big G kwa karanga za kuonjeshwa, unatema Big G kwa karanga za kuonjeshwa. Hehe. Mapenzi yanala dunia hiyo ya kwake Alikiba. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.